Kwa yule pia mwizi.
Ilionekana akasukumwa atoke pale kwenye jukwaa lenu kule Amani, na yule mwizi
Yule pia mwizi.
Kama anaiba kipofu sembuse mtu mwenye mtoto.
Yule mwizi, yule mwizi. Nisikize nikwambie kitu.
Oh, ngoja. Kama wale wezi bwana waliopigwa Baraka bwana.
Nisikize nikwambie kitu. Nisikize. Wewe Mandala sikiliza.
Ah, wezi.
Hawa ndugu zetu, ngoja nikwambie kitu. Tumia mdomo wako kumkera mtani, sio nguvu, misuli haina maana.
Ah, kwani Baraka nikuulize Baraka.
Kachezeni rugby huko. Sisi tunakerana kwa mdomo shehe.
Kwani muulize Baraka.
Hey.
Kwani Simba na Yanga sisi watani? Nyinyi mnatutaniaje?
Watani kabisa na ndio maana nipo hapa.
Ngoja. Hawa wametutaniaje?
Hey.
Nyinyi si mmevaa jezi mnatutania sisi.
Nimenunua jezi, nimevaa jezi na nimepiga Kigoma jana.
Sawa, sisi sawa.
Ulivyofungwa tumepiga Kigoma.
walikuwa na sherehe kubwa.
Eh.
Sawa ndio utani.
Eh.
Sisi utani wetu kuwapiga utani.
Sasa utani gani?
Utani wa ngumi.
Kwa hiyo nyinyi utani wenu
Sasa wewe utani gani?
Utani wa ngumi.
Mbona sisi tuwapige? Sisi hatuwapigi.
Wao utani wao wamechagua, ngoja.
Sisi hatuwapigi.
Wamechagua vae jezi za Arabu. Sikiliza.
Utani huo sisi hatuna, sisi hatuwapigi hawa.
Yaani utani siku zote umpangie mtu kukutania.
Kwanza ona jezi ilivyokuwa kali.
Wao wanavaa jezi ya Arabu. Sisi utani wetu makofi.
utani wenu,
Sasa umeona sasa?
Makofi.
Si unaona?
lakini huo utani au
Yaani
Oh, utani
kuumizana?
wanasisitiza tokeni huko, huko mlipo.
shehe ni utani. Hawezi kunipangia utani.
Sikiliza, watoke huko, huko walipo sipo.
Ngoja.
Sisi tamaduni zetu hazisemi hivyo, inabidi wabadilike.
Lakini Baraka ngoja kwanza. Hao walisema kabisa wamevua roho ya ubinadamu, wamevaa ya ushetani.
Kwa nini uje?
Sasa kwa nini wewe uwe shetani?
Kwa nini uje?
Kwa nini uwe shetani?
Kuna kitu nataka nimuulize Baraka.
Hapa nikitoka nataka kuniambia nimpe hela ya bodaboda aende nyumbani.
Nani mimi?
Huyu Mandala leo hii hapo anataka kunipiga.
Mimi.
Na mimi hela ya bodaboda sikupi.
Baraka, Baraka, Baraka.
Yaani nilikuwa nime mpango wa kukupa, sikiliza.
Ngoja, sikiliza.
Nilikuwa na mpango wa kukupa hela hapo, sikiliza.
Baraka, ngoja, ngoja, ngoja.
Yaani leo nilikuwa nataka nikupongeze, nikupe hela ya bodaboda 10,000 nzima, lakini sikupi 10,000 kwa sababu wewe mgomvi.
Ngoja, Baraka. Sikiliza Baraka. Baraka. Sisi sio
Mpe bwana
Simpi 10,000 huyu.
machawa.
basi hata
Mwandishi,
Huyu 10,000 simpi.
5,000.
mwandishi.
Hata 5,000 simpi, labda okote 200.
Sisi sio machawa.
Okota 200 hapa.
Ukuti Simba tunaenda kukaa kutegemea hela za posho.
Okota 200. Nani kakwambia?
Hawa wanashinda Jangwani wanategemea hela za posho.
Nani kakwambia wewe?
Bwana Baraka anafanya biashara
Hawa machawa
Ngoja tumwambie kitu wewe.
zake huyo.
wanategemea hela za posho.
Sisi wafanya biashara.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Usini Mandala, sikiliza, Mandala sikiliza.
Posho, mnategemea posho.
Nitakubeba ujue, nitakubeba hapa hapa kwenye mechi yako.
Ah, posho.
Nitakubeba Mandala, nitakubeba ujue oya.
Wanategemea posho.
Oa gari, oa gari, oa gari.
Nitakubeba okota 200 bwana.
Ah, posho.
Sikiliza nikwambie kitu. Wasichokijua washabiki wa Young Africans, influencers wa Young Africans, wengi tunajimudu, tuna uwezo.
Ah.
Ndio maana ukituona hata kwa muonekano tuko tofauti nao.
Kakwambia nani?
Si umeelewa?
Sawa, ngoja.
Kwamba sisi tuna maisha yetu, tuna biashara zetu tunaziendesha. Si umeelewa? Sisi hakuna mtu anatulipa posho. Si umeelewa? Lakini Young Africans sisi utamaduni wetu ulivyo, tunapenda kuwekana pamoja. Sisi kuna kitu kinaitwa fan engagement. Viongozi wetu wanaweza kuassociate na wanachama wao na mashabiki. Kwao iko kitu hakipo, selfishness imetawala kwao.
Ah, sasa umesikia uzuri?
Hawa lakini walisema kwamba wamevaa roho ya kishetani, mlienda kufanya nini?
Mimi nazungumzia viongozi wao.
Ah, ngoja sasa Baraka. Ongea afu na nyamaza afu ni mimi niongee.
Sawa, haina shida, haina shida.
Ongea.
Mimi nataka niongee.
Ongea.
Nini?
Hawa ndugu zetu inabidi tuwafundishe mpira.
Ongea.
Simba na Yanga sio maadui, sisi ni watani. Sasa kama unashindwa kudumu katika utani, bora useme kama mimi bwana utani mimi siwezi. Kuanzia leo sisi ni maadui. Tangaza hivyo, tuishi hivyo kweli. Na sisi wenyewe tunaweza. Lakini kwa sababu tunajua tumerithishwa sisi hivi vilabu kutoka kwa wazee wetu na walikuwa wanaishi katika misingi ya utani. Sijui umeelewa? Na ndio maana sisi tunaona hakuna sababu ya kumpiga, hakuna sababu ya kumchania jezi, hakuna sababu ya kumkataza kuingia kiwanjani. Lakini hawa kupitia viongozi wao wa juu kabisa wanashinikiza ugomvi na magombano na chuki kati ya Simba na Yanga, hazitotusaidia. Mandala, hebu angalia ulivyokuwa mfupi. Leo hii upigwe, si utazidi kuwa mfupi rafiki yangu? Wewe sura yenyewe hii ukipigwa utakuwaje? Si bora hata mimi hapa.
Sasa Mandala anajibu. Sasa Mandala anajibu, tulia.
Mandala jibu.
Haya. Kwanza haya ndio mashabiki pekee wanasafirishwa kama maiti.
Kivipi Mandala?
Ngoja, ngoja. Ngoja, asicheke. Mimi nimenyamaza pale, ongea. Sisi huwezi kukuta shabiki wa Simba hata siku moja analalamika hajasafirishwa. Uongo kweli? No. Ushawahi kukuta shabiki wa Simba analalamika sijasafirishwa? Hawa washazoea vya bure, kulishwa na klabu, kununuliwa nguo na klabu, kusafirishwa na klabu, supu na klabu.
Supu.
Ndio klabu yenye watu dhaifu, watu ambao maskini wa kutupwa.
Ai.
Wanataka kuniambia safari ya Tanga ile hawakutoa chochote?
No, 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 nisikilize, ngoja, ngoja.
Kuna ruhusu nimjibu?
Ngoja
Umeongea Baraka. Shekhe umeongea shekhe.
Ongea, Mandala, ongea.
Zamu yangu afitoke shehe wangu.
Ongea ukue, ongea ukue.
Chengine hawa wamechagua utani wao wa kupokea Waarabu.
Ongea ukue.
Cha kukusaidia nini Baraka? Waarabu hawanaga urafiki, afu Waarabu hawajui jinsia mbili, wanachojua jinsia hiyo moja.
Sawa.
Si umeona Baraka na ndevu? Mwarabu akimwangalia Baraka anaona huu uwanja sio ndevu.
Amini.
Sawa.
kivipi?
Mwarabu ukienda Uarabuni hakuna choo Ya kiume ni vyoo vya kike.
Kwa maana hiyo
Basi jamani, tunasema pamoja. Baraka basi sio mwenzetu.
kwa maana hiyo jamani, kwa maana hiyo, kwa maana sikiliza, usiondoke.
Mzinga basi. Hawa basi. Wanaokunywa kahawa wote basi hawamo.
Usiondoke.
Sio wenzetu.
Kwa maana hiyo
Walivana misuli kwenye sherehe.
Yaani unamfuata Mwarabu unamsogelea.
ni zamu yako simeisha.
Wewe unamjua Mwarabu ngoja.
Tushaongea mtu
Bado
Mwarabu unamjua vizuri.
mfupi, tushaongea.
bado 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 bado
Mwarabu sio kumsogelea.
Mtu mfupi ushaongea.
bado
Jamani baya hadi kwenye kuongea.
Hamwezi kumsogelea Mwarabu.
Jamani baya hadi kwenye kuongea. Msifanye hivyo.
bado.
Zamu yetu.
Baraka, zamu yako kuongea. Naomba niulize swali moja.
Zamu yangu. Niulize.
Watu wa Simba wamekuwa na maswali mengi, wanasema kitendo chofanyiwa shabiki wa Yanga, klabu imetoa statement ya haraka sana, lakini kuna vitendo nyuma ambavyo Yanga washakuwafanyia mashabiki wa Simba, Yanga ilikaa kimya.
Ndio.
Hamuoni kama mnaleta double standard?
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sijui umeelewa.
Mashabiki wa Simba
Wao ndio walianza kupitia viongozi wao. Yaani hizi mambo za kupiga viti, za kung'oa viti, kupiga mashabiki walianza Simba. Sijui umeelewa. Sisi tukaja tukawalipizia. Tukaja tukawekwa sawa, tukaambia bana mambo yameisha. Wameanzisha tena. Sijui umeelewa. Lakini sisi kuonesha kwamba tumekomaa katika soka, sisi ni wakubwa, sisi tunajua namna gani ya kuendesha hizi vilabu, tukawaambia sisi hatutowapiga, karibuni kwenye mechi zetu na hatuwafanyi chochote. Ila nataka nimwambie kitu kimoja Mandala, sijui umeelewa.
Sasa umjibu lile alilosema Mandala kwamba mnakwenda kama wafu.
Na mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Mandala ndio shabiki wa Simba na wenzake walikusanyana kama 10 katika mechi yao ya Zanzibar. Walienda kwa meli ya kusafirishia mizigo, waliondoka saa 4, hakuna boti ya saa 4 kwenda Zanzibar. Mandala aliondoka na boti ya kusafirishia mizigo. Sio umeelewa? Lakini sisi Yanga tuko hivyo. Sio umeelewa? Yanga sisi tunaenda tunakata VIP.
Mbona kama kuna clip Mandala yuko kwenye meli bwana
Kwenye meli wakati anarudi hiyo wakati anarudi Mandala anayo Mandala hiyo wakati anarudi, badala ya kumpigia
Anamumbua mumbue.
Naimba msanii, naimba msanii.
simu nikamsema. Nilimpigia simu nikamsema, ndo akapanda akapata mfadhili. Alipata mfadhili ndo akarudi na hivyo, lakini alienda kwa boti kwa meli ya mizigo. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja hawa jamaa. Hawa wanajiona watemi, lakini utemi anao Mwarabu. Umeona yule refa? Yule ndio mtemi. Yule refa yule ndio mtemi.
Haya, zamu yako.
Wana kumbukumbu kwamba ule wana ngoja.
Refa anakupia,
Leta kitongo dada.
refa anafanya hivi.
Sawa, leta kitongo.
Lakini yule refali sawa Baraka, yule refali, lakini si ndio aliwatonesha kidonda nyinyi.
VAR manake hakuna. Hakuna mbeleko kafu. Sisi hajatutonesha. Kwanza ilikuwa goli halali lile.
Basi, washaisha.
Lile ilikuwa goli safi, goli clear kabisa.
Hawamo. Sawa.
Yaani ile goli ilikuwa halina makando kando. Yaani yule refa nakwambiaje, yule refa akifa leo pa pepo ya kwanza Firdaus. Na dhambi zake anabeba Mandala.
Twende. Sikiliza.
Turudi kwa Mandala.
Anabeba Mandala.
Sawa, sawa. Sababu ya kwanza, ukishamtongoza mwanamke, alafu mwanamke akiwa anakukataa, siku akikukubali mapungufu yako yote anasahau. Ndio hawa. Sasa hivi yule refa anakuambia ana shida nao na ile goli sio goli.
Hana baya. Hana baya.
Tayari shughuli imeisha. Alafu kitu cha kujifunza, mimi Mandala uwanja wa KMC Yanga alinitoa, Baraka shahidi. Yanga alinitoa. Tulia kujibu. Mimi hapa nimetolewa hapa KMC mechi ya Yanga na Prison. Nimelipa 10,000 yangu amenitoa uwanjani.
Mandala ulitolewa kwa sababu Mandala alitolewa kwa sababu Mandala alitolewa kwa sababu Mandala alitolewa kwa sababu nilikuwa nimeongozana naye.
Ngoja Baraka niongee. Si nimeongea mimi.
Nilikuwa nimeongozana naye, alitolewa kwa sababu
Sababu ipi? Sababu ipi?
Mbona mambo yanasema?
Mandala siku hiyo alikuja hajaoga, ananuka. Watu wakaona atatumpishia harufu.
Hapana, hebu ngoja tumsikize Mandala.
Hey, hujaoga siku hiyo.
Watu wa Yanga ndo alivyo. Ndio ukimuoji shabiki, mimi nishakwambia nyi waandishi.
Ah, acha uongo Mandala, usiongee uongo. Usiongee uongo Mandala.
Ukimuoji shabiki wa Yanga muangalie mfukoni kwake ana kisu, kwa sababu ndo mashabiki wanaongoza kukaa Mirembe.
Mandala usiongee uongo bwana. Mandala sisi hatuna visu. Hatuna visu sisi. Sisi tuna hela tu Mandala.
Kwa hiyo vitu msishangae. Yanga ongea, mimi nimenyamaza, namsikiliza ndio.
Sisi tuna hela tu.